Jinsi ya kujua kama wema wako unatumika kwa ajili ya maslahi ya watu wengine, yani unatumika vibaya. Umeelewa? Wema wako ndio unakuponza. Jinsi ya kujijua, twende kazi. Cha kwanza nakuweka katika hatia. Wewe ndio sababu ya mambo mengi kuvurugika. Yaani pasina wewe, yani mambo yetu yangekuwa yanaenda vizuri. Na wewe si mambo, yani unakuwa kama vile sio mwema. Unakuwa kama wale katika wale vijana wa hovyo, vijana wa korofi. Kuwa mstaarabu, fanya moja mbili tatu. Sasa hakukuwa na ulazima wa kufanya hivyo yote. Yani sio, umeelewa? Wewe ni mtu mwema, acha usikubali kubadilishwa na watu. Bro, unatumika. Shtuka, shtuka. Chengine, kila wakikufuata wewe, basi kuna kitu wanataka kutoka kwako, ima ni msaada au company, chochote, yani chochote wakija tu kwako, jua hawa watu kuna kitu wanakifuata, sio bure. Hata kama kianza unajua imeshuka imepanda, lakini end of the day anakuomba kitu. Cha mwisho ni wakati ukipitia shida ukiwafuata, jikaze bana, wewe ni mtu mzima, jikaze wewe, sio kama watoto wadogo, umenipata eh? Jikaze wewe wa kiume, jikaze wewe ni binti mtu mzima wewe. Acha kukaa hivyo mwanangu. Sio kama tutaka kusupport, lakini ninaona tutakuendekeza sana, umenipata eh? Na emergencies zinakuwa nyingi. Leo nipo hapa kutajia jinsi ya kudili na mtu ambaye anatumia wema wako kwa ajili ya maslahi yake, umeelewa? Wewe mwema sana lakini ndio unauponza kila siku, wewe ndio unabaki tu kulia na kugalagala kivyako. Lakini anayetumia wala hajali. Jinsi ya kudili naye ni hivi, twende kazi. Ya kwanza, match energy. Umeelewa? Kama wanakutafuta basi na wewe watafute. Ukiona hawakutafuti basi acha kuwatafuta. Acha kuwa kiherehere kuliko unavyokuwa kiherehere katika mambo yako. Kwa namna hiyo utakuwa hutumiki. Umeelewa? Kama kwenye shida zako ukiwaambia wenyewe hawa nini, hawakuzingatii na kuambia jikaze, alafu wewe wakija kwako unawasaidia. Sikia mwanangu, wema hautakufikisha popote kule. Kwa makini na wema wako unaufikisha kwa nani? Pengine usikubali kuonekana mwenye hatia wakati huna hatia yoyote, umesikia? Hauna cha kusema oh, binadamu atalipa. Bro, mpaka dunia itakapokuja kukuonea huruma, haya maisha yamekushona kinoma yani. Sikia mwanangu, kuwa makini sana na watu ambao wanakutreat. Usijifanye kwamba ni mwema kupita kiasi. Wema unaweza kukufikisha popote, umenipata eh? Yeah. Kwa kuwa makini sana na watu wanaokuzunguka. Kama wanaona eti wewe umekosea, mwambie kwa nini hujafanya wewe? Kwa nini uo kilichokufanya wewe ushindwe kufanya hicho kitu ni nini? Na wewe ungekifanya tu kama unaona ni sawa. Usikubali kuonekana wewe ndo mkosefu wakati wao pia wangeweza kulitengeneza hilo jambo na likakaa sawa. Pengine jipende wewe. Hakikisha wewe ndo namba moja katika maisha yako na mfumo wako wote. Usikubali mtu mwingine ashike hiyo nafasi. Umenipata? Furaha yako ni wewe, umenielewa? Usijewahi kuja kujisaliti. Usijewahi kukubali kusema ndio lakini ndani yako kuna hapana kubwa ambayo huwezi kuitamka. Umenipata? Hakikisha chenye unakisema kimeambatana akilini, mdomoni mpaka hisia zako. Usijewahi kujisaliti bro. Umenipata? Kwa kama kitu kinakukwaza, usiwahi kukubali kusema ndio eti kisa mtu fulani kanuna, mwache anune. Haiwezekani eti kwa sababu kanuna eti na wewe ndio uumie. Utakuja uende endekeza wema tu mpaka atakuzika. Pengine sikiliza guts zako. Kuna sauti ambayo kila mwanadamu kaumbwa nayo, umeelewa? Na huwa inakuzungumzisha. Fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Kwa hiyo kikianza kunakwambia kwamba hapa unatumika bro, hapa unatumika my sister. Umeelewa? Isikilize sana. Hiyo ni sauti na ni energy ambayo ipo na Mwenyezi Mungu alituumbia. Sawa, kuamini haizuii kwamba ni kweli, hata kama usipoamini ni juu yako. Lakini ndio iko hivyo. Umeelewa? Kutokuamini haina maana hicho kitu hakipo. Kwa hiyo ukisikia hiyo sauti nakwambia na niisikilize sana. Utakuwa ujue kitu kimoja. Siku zote manipulator wote huwa hawanaga huruma. Umenielewa? Kama ameweza kukufanyia hovyo na akatumia wema wako mpaka akakunyonya kisasa, ataendelea kukunyonya mpaka siku utakapojiongeza. Umenipata? Kuwa makini. Oh, haya kwa hizo dakika chache I'm signing out.